Majina naitwa Patrick Okumu. Sasa jana niliona message ya opposition leader Rigathi Gachagua. Mimi nilikuwa naheshimu Rigathi Gachagua, lakini Rigathi Gachagua aliniangusha jana, alinionyesha yeye ni muoka mwingine hata kuliko watu wengine hapa Kenya. Yaani Wakenya wanaimba reggae, Rigathi Gachagua naye analeta gospel. Nataka kuambia Rigathi Gachagua, hiyo gospel yako peleka kwa kanisa. Wewe unajua mwili yako ni special sana, hautakufa. Wewe kaa utulie. Hapana kuambia watu wake eti umesikia umepata information eti kuna watu wamenunuliwa kuja kuua watu. Wale watu wamenunuliwa hao, hata mimi nasema hivi. Kila mtu mwenye alizaliwa mapua yake imeangalia wapi? Chini. Kila mtu atakufa. Hakuna mwenye ataishi milele. Kila mtu atakufa. Sasa wewe unaanza kuambia watu eti watu sijui umepata information wapi? Ungeniambia Rigathi Gachagua, hiyo 50 million ile tuliona ile umechukua imeisha kusafisha roho, hasira imerudi chini, tungeelewa. Lakini hakuja kuambia watu eti oh, watu wamenunuliwa, watu watakuja kukufa. Hapo naye umetuangusha. Hii ni message kutoka kwa Linda Mwananchi. Sisi hatuwezi kuwa waoka hivyo. Na Rigathi Gachagua ukienda hivyo tutaanza kukutoa manguo sasa. Ikumbukwe kwa Linda, kwa hii ni ya Sufuria movement. Kuna watu pia walikufa. Na hao watu wewe ndio unafaa kusimamia hao watu, kucompensate hao watu wale walikufa. Kwa sababu wewe pia ulikuwa na hiyo serikali. Ukitaka nikutoe nguo pia nitakutoa. Hiyo ni kitoko tu. Na ukiendelea sana nitaendelea kukutoa nguo. Hii Kenya haitaki waoka. Wewe unataka kuwa kama Musalia Mudavadi wetu. Siku moja nilisikia akisema eti mwili yake si mwili ya kutupia tear gas. Amenona sana, yeye anafaa tu kukaa tu special. Sisi hatutaki viongozi kama nyinyi. Hii mahali unaelekea Rigathi Gachagua, mimi naona ukitupeleka kwa Ruto direct. Kwa sababu mienendo yako vile nimeanza kuona, mimi naona ukirudi kwa Ruto. Na mimi nilisema hivi, Rigathi Gachagua ulikuwa tu mbaya. Mtu mwenye alifanya ukaonekana mtu mzuri alikuwa Ruto. Lakini sasa ushaanza kuonyesha sura yako sasa. Ile kitu inafanyika kesho ni memorial, si maandamano vile nyinyi mnaambia watu. Hata mpaka huu umelewa unasema ni maandamano. Hakuna maandamano inafanyika kesho. Wakenya wana remember wale watu wao, wale mabrothers wao, wale vijana wao, wale waliuliwa na serikali ya Uhuru, serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sasa vijana wakikumbuka vijana wao, mnasema eti ni maandamano. Mpaka include ule opposition leader, yule mwenye anaheshimika na Wakenya wote. Hata yeye pia anaogopa eti alipata information. Hiyo information yako jiwekee. Mimi najua hata nikitoka kesho, nikikufa, hata mwenye ataniua, hata yeye siku moja atakufa, hataishi forever. Sasa hii mambo ya kuuzia watu uoga, mwachane nayo. Hii mambo ya memorial hii si maandamano. Na ili hii mambo yenye President Ruto alikuwa anasema eti kuna watu wanabeba rungu. Hakuna watu wanatoka kwa nyumba na marungu. Marungu wanakuanga ni wale makundi wako. Saa hii wale makundi mahali wako saa hii ni kama wako kwa gym. Sasa ndio wana prepare kutoka kesho. Au wakishakuja na makundi na wanaescortiwa na polisi, utawaona sasa wanaescortiwa na polisi wenyewe. Alafu mnasema eti wale vijana wanakuja na makundi. Makundi wanakuja na serikali yako wewe mwenyewe. Sisi tunakuanga peaceful. Wakati mambo inaharibikia ni wale makundi wanakuja na hizo mibini zenye mwenyewe ulikuwa unasema. Mimi kitu ya mwisho ile nilikuwa naomba wa Kenya, kesho tujitokezee, kila mtu abebe kitambaa ya white na bendera, tuomboleze vijana wetu kwa amani. Lakini mimi mtu kuniambia eti nitapigwa risasi, wacha nipigwe nikufe hata kuliko nione serikali kama hii. Kwa sababu hakuna hata niache kupigwa risasi nitakufa tu pato. Mimi Rigathi Gachagua ulinipo, sikuandaa kuongea, niko na mavua, sikuandaa kuongea. Lakini ile message ulitoa jana hiyo ndio imefanya nikaongea. Thank you.